Nyeri. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 51 anauguza majeraha baada ya kukatwa kwa panga na mumewe kufuatia mzozo wa ardhi katika kijiji cha Muumoni, kaunti ya Machakos. Florence Mwikali anadai kuwa mumewe alimpata shambani na kuanza kumvamia akisema kuwa angemuua kwa kukataa kutia saini barua za kuidhinisha kuuzwa kwa shamba lao. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alimlenga kwanza kwa mshale ila hakumpata. Ni hapo ambapo aliamua kuchukua panga na kumkata kichwani.
Nikainua kichwa, nikaona mume wangu anaitwa Jackson Musyoka. Nikamuuliza ni nini, akaniambia nakuja kukuua. Nilikuwa nashika panga na mishale. Akatupia yule nilikuwa na yeye akakimbia. Akatupa ingine, nikainama. Nikamuuliza ni nini, akaniambia kwa sababu ulikataa kuweka sahihi tuuze shamba.
Mzee alianza maneno za kuuza shamba na hakueleza mtu yoyote. Kuja kushtukia baadaye ameshapata mteja wa shamba, amepatiwa pesa shilingi 250,000.
Huyu amelala hapa ni jirani yangu. Nilikuwa natoka kwa mto nikasikia nduru. Alipiga nduru mara moja na nikakosa kusikia sauti ingine. Nikaweka mtungi chini, nikakimbia niende nikaone ni nini nafanya pike nduru. Na hapo mbele kulikuwa na kijana. Huyo kijana akatuambia amekimbizwa na huyo mzee kama ameshika mishale.
Na mwenye kumuumiza ni baba yetu. Na tatizo na shida ile inafanya muumize ni shamba. Yeye aliamua kuuza shamba watoke nyumbani waende, of which hata amekula nusu ya hizo pesa.
And the patient has been seen in our facility and has been done and already has been done the stitching and dressing, and the patient has become stable. So now has been referred to Machakos Level 5 Hospital for further management and for scan.